Kumwaga midaa kwenye miji ya watu. Endelea, unaogopa nini? Hivi wewe Siso, aliyokuambia mwanamke anatekwa kwa uchawi ni nani? Umetoka huko ulikotoka umekuja kumwaga midaa ili unipate mimi. Aliyokuambia mimi utanipata kwenye midaa ni nani? Mwanaume mchafu, mchafuzi wa kijiji wewe. Kijiji chote hiki umekimaliza, bado hauriziki. Una mwanamke mzuri bado hauriziki wewe. Haitoshi, bado unatembea na shemeji yako. Pia uriziki, unahangaika na mimi. Unataka nini kwangu wewe? Aya, nikuulize swali. Hii dawa uliokuja kuiweka hapa ni dawa ya kunitaka mimi kimapenzi au ndio ile dawa uliyosema unaichemsha nije kuinywa? Yaani vovote vile ulivyoileta mimi haunipati. Hauniwezi hata kidogo. Kama uliweza kutuma jeshi lako likaja hapa nyumbani kwangu na likanishindwa, unadhani utanipata kwa hayo maungaunga yako? Nilishakwambia Siso, hichi ni kisiki cha mpingo, uwaga kichimbwi dawa. Sasa sumeka uonga wako ili unizuru mimi. Ngoja nikuonyeshe. Vipi? Niangalie. Niangalie. Nimezurika? Nimepungukiwa kipi? Au umefanikiwa? Mimi hauwezi kunipata kwa unga unga wako. Kajipange upya. Yaani hii safari bado sana. Yaani hauniwezi, Siso, hauniwezi hata kidogo.
Mganga, leo tena tumekuja kwa mara nyingine. Tupo tayari kukusikiliza mganga.
Tatizo lenu vijana, mnapenda kukurupuka bila kufikiria.
Ndio maana tumekuja mganga. Kwanza tunaomba radhi sana kwa yale yaliyotokea. Kwa saizi tuko tayari kwa msaada wako, tunaomba utusaidie.
Mimi nimewasamehe. Nimewasamehe.
Sawa.
Na mnataka mjue kwa nini dawa zenu hazikufanya kazi?
Ndio.
Eh?
Ndio mganga. Ndio mganga.
Umeona, nilikwambia mimi.
Ah.
Si nilikwambia? Haya, ona sasa.
Mtoto mchawi.
Umeona? Uwezo wa kuwasaidia nao. Tena kuwasaidia vizuri kabisa.
Sawa. Sawa mganga. Naomba utusaidie. Tuko tayari.
Na mganga kingine, sisi tupo tayari kukupa kiasi chochote kile, mradi utusaidie mganga wetu.
Ah. Hii vita si yangu, ni yenu. Kazi yangu kuwapa dawa tu. Shika hii dawa. Hiyo dawa inabidi uende katika nyumba ya kina Digo ukaifukie mbele ya nyumba yao. Nanielewa? Na muda wa kufanya hiyo kazi ni asubuhi kabla ya jogoo hajawika.
Mganga, sawa. Tumekuelewa. Lakini kwa nini kazi tusitoe gharama yoyote, kazi ukaimaliza tu moja kwa moja wewe? Kwa sababu kama mara ya kwanza tumeshindwa, je, safari itawezaje?
Na kitu kingine mganga, siku hizi jogoo hawiki kama zamani. Sasa hivi anawika mpaka saa 10 za usiku. Kwa ungetusaidia mganga juu ya jambo hili.
Kama nilivyosema mwanzo, hii vita si yangu, ni yenu. Kazi yangu kuwapa dawa tu. Sasa basi, nendeni mkafanye kama nilichowaambia.
Sawa mganga. Tunashukuru.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina, wananchi wanalia kimya.
Ehe, bwana nimekuona we mzee. Hivi wewe ulishindwa kutumia wanaume wako? Ukatumia uchawi kunitongoza mimi. Umenigomesha na rafiki yangu. Eh? Mtaani hapa napita na kuulizia wewe. Hivi wewe mzee una akili wewe? Eh?
We binti, shukuru sana huyo aliyekutoa huo uchawi kichwani mwako, na asingeweza kukutoa humo tumboni mwako ungekuwa na mtoto wangu. Sijui unanielewa. Sogea mimi nipite.
Hivi?
Toka.
Hivi kumshajana na gari zangu? Sasa nitakuonesha mimi nani? Kwa sababu mama kuingia kwenye njia zangu.
Oh, Minza. Karibu sana Minza.
Samahani. Babu mzee Kasisi yupo?
Babu ametoka, lakini kurudi kwake ni baada ya siku 3 mbele hivi.
Sawa. Lakini mimi ninavyojua hapa babu waga anakaa mwenyewe. Wewe ni nani? Pia inaonekana unanifahamu, uniita kwa jina langu.
Mimi naitwa Ndambo, ni mjukuu wa mzee Kasisi. Babu yangu aliniambia kila kitu kuhusu wewe,
Basi sawa, acha mimi niende.
ila unaweza ukaniambia kile ambacho ulitaka kumwambia babu, alafu mimi akija nitamfikishia taarifa.
Hapana. Kwa vile umesema baada ya siku 3 atarudi, basi nitakuja wakati mwingine. Asante.
Minza.
Wande, umetoka wapi huko?
Natoka kule mashambani. Za siku.
Salama.
Niambie mdogo wangu, mbona huonekani siku hizi?
Wande, hakikisha hicho ulichokuwa nacho moyoni mwako hamwambii mtu yoyote, vinginevyo utauponza.
Kwa nini sasa Kibiru? Unajua nimechoshwa na vitisho vyenu. Maana yule mzee kama naye ananitishia. Halafu unakuja kuniletea hizo hizo taarifa. Nimechoka.
Wande, mimi ni mtuma salamu tu, kwa hiyo kazi kwako wewe mpokeaji, maana sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo utajua.
Niambie mama.
Mpenzi, hivi huwa unajisikiaje pale unapokutana na wanawake zako uliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, hasa wakiwa wanakuongelea vibaya?
Unajua mama mpenzi, mimi soka najisikia vibaya au labda si nikwambie najisikiaje, hapana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua kwa kijiji hiki mimi mume wako najua mchapakazi mzuri sana. Kwa hiyo wanawake wa kijiji hiki wananishobokea sana kwa ajili ya vile vichenji. Na hata hivi nipo na wewe, Huwa anaumia sana. Kwa kituona hivi tumetembea barabarani tupo wote, wanajaribu kutengeneza kitu cha kunichafua mimi ili wewe uumie. Hilo ndo shaka, achana nao.
Sio hivyo. Inaumiza sana. Yaani hapa najikaza tu. Najikaza kwa sababu naumia pale unapoongelewa vibaya. Angalia. Asmai anakuongelea vibaya sana. Sana, sio kidogo. Alafu wewe unachukulia simple tu.
Samani Kibiru, nilikuwa naomba unisaidie nitoke katika huu mtihani, maana hiki kinachonisumbua ni kitu kikubwa sana. Hasa ninapomuona mzee Kama napatwa hasira sana ndugu wangu, napatwa na hasira.
Kesi yako ni ngumu sana, hawezi kuamuliwa Kisutu wala mahakama kuu. Lakini hapo cha kukwambia, ondoka katika hichi kijiji, vinginevyo utauponza.
Kibiru anaongea tu, ajui maumivu ambayo nayapitia, na kuondoka katika hiki kijiji haiwezekani, haiwezekani kabisa. Nitabaki hapa, kilichoanzishwa ni lazima nikimalizie.
Ndio maana nimekwambia mtu kama Asmai. Asmai alikuwa ananitaka muda mrefu sana. Baada ya mimi kumkataa, ndio hayo maneno yote anayoyaongea. Ndio maana nimekwambia achana nayo. Hayo ni maneno tu ya kijijini. Sawa mama?
Sawa bwana, mimi nimekuelewa, ila yote tisa.
Ndio.
Sio hayo yalonileta hapa. Kuna kubwa zaidi lilofanya nije hapa kwako.
Lipi hilo tena?
Kato, mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo. Vipi? Mbona kama unashangaa?
Amna.
Wewe. Hili ni jambo la furaha kwa sababu sisi tupo kwenye mahusiano. Lakini cha ajabu mimi nakwambia, yani ni kama yani hujapenda.
Amna. Unajua nini mpenzi wangu? Sio sijapenda. Yaani iko ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda mrefu. Kwa ulivyoniambia kama umenishtua hivi. Ndio maana nikabaki kwanza, yani sielewi nikujibu kipi. Lakini nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana. Na kama unavyonijua, kijijini hapa watanikoma.
Sawa.
Hiyo haina shida.
Lakini kipenzi, nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako.
Ndio. Sawa.
Nilikuwa naomba tuje tukae pamoja kwa sababu mimi hii hali siwezi kustahimili peke yangu.
Swala kukaa pamoja, hilo usijali. Lakini baadaye mimi nitakuja kwako. Nitakuja kuongea vizuri zaidi.
Haya, sawa, nakutegemea.
Haina shida, usijali. Baadaye basi.
Haya, sawa.
Fana kingine kwa kichwani na akili. Eti mtu anakuja Kato, mimi na mimba yako. Mimi nikwambia mimi na shida ya mimba muda huu. Mimi sio muda wangu kuwa na mimba. Yaani mimi hapa nitaka nipite tu niangalie time zangu. Sasa mtu anakuja Kato, kwanza sijui kajiegesha vipi mpaka abeba mimba.
Hivi wewe binti, wewe unajikuta kama nani? Unatembea unalinga hapa kijijini. Unajiona wewe wa thamani sana? Eh? Unajiona wa thamani?
Sikiliza wewe Siso. Kuanzia leo, yaani kuanzia leo na muda huu ambao tunaongea, ndio iwe mara ya mwisho mimi kuongea na wewe. Nimechoka kuongea na wewe. Sihitaji mahali popote unaponiona, sitaki unisimamishe, uniongereshe, yani sitaki kitu chochote kutoka kwako mwanaume mchafu kama wewe.
Rudi, sijamaliza kesi yangu mimi na wewe. Sikiliza. Leo nimekuja na jambo moja tu kwako. Situmii uchawi na situmii ndumba.
Leo ndio nakuthaminisha kwamba mimi ni kidume. Sawa?
Niache! Niache!
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi tu,